Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ikhwata al-islam wal iman, ahbab rasulillah, أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد قبلتين، سنعيش مع هذا العنوان: عجبا ليوم القيامة، حسنات الولد لا تعطى لوالديه ولكن تعطى لغيره من الأجانب. حسنات الولد لا تساعد الوالد يوم القيامة، إنما ستساعد الأجانب. فيا عجبا ليوم القيامة. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakumbuka miezi miwili iliyopita nikiwa juu ya mimbari hii ya Qiblatain, nilikuja na mada yenye anwani unaweza kuwapandisha daraja wazazi wako wawili waliotangulia huko mbele ya haki. Na leo kwa mara nyingine ninakuja na anwani ya mada inayosema ajabu ya Kiyama, mema ya mtoto yasimsaidie mzazi, lakini yaje kumsaidia mtu baki. Namuomba Ar-Rahman alladhi allama al-Quran aniwafikishe katika mada hii, tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, nataka angalau kwa uchache kabisa leo tuishi na siku ya Kiyama, na nitachukua pati ndogo sana katika siku ya Kiyama. Kama ua nitachuma kijiua kidogo sana katika bustani kubwa kabisa ya Kiyama. Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama. Ayu yaumin hadha, ni siku gani basi hiyo? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu wote watasimama na kusimamishwa mbele ya Allah, mlezi wa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hii siku ya Kiyama?
Fadhalika yawmaidhin yawmun asir, hiyo ni siku nzito sana, hiyo ni siku ngumu sana. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri ndio hakuna wepesi hata kidogo. Ayu yaumin hadha, siku ya Kiyama ni siku gani? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ni siku ambayo ardhi hii itabadilishwa na kukunjwa kunjwa kama carpet au kama zulia na kuletwa ardhi nyingine mpya, bali hata mbingu pia zitabadilishwa. Yani ujio wa siku ya Kiyama katika kashkash zake, katika balaa lake, katika ugumu wake na uzito wake, Allah atabadilisha ardhi na mbingu kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Kiyama. Ayu yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yauma tubla sarair, ni siku ambayo siri za watu wote zitafichuliwa. Allahu akbar. Kuna wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa vichwa vyao ni vya punda, mwili ni wa mwanadamu. Kosa lake nini? Ni mzee wa kwenda mbio msikitini, hata imamu wakati mwingine alikuwa akimtangulia. Kuna wapo watakaofufuliwa siku hiyo wakiwa katika maumbile tofauti tofauti. Kuna wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa matumbo yao ni makubwa, tumbo kubwa kama jabali. Kisa na mkasa huwa hawa ndio walaji wa riba. Subhanallah. Ni siku ambayo Allah anasema ndani ya suratu Takathur, latarawunna aljahim, moto mtauona live. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mbalimbali za Allah mlizopewa, kisha nanyi mkazichezea. Ni siku ambayo tutawaona malaika live. Ni siku ambayo moto wa Jahannam itawaita watu kwa majina. Tad'u man adbara wa tawalla, moto utawaita wote waliokengeuka, walioipuuza dini ya Allah wataitwa kwa majina. Tutasikia mungurumo wa Jahannam, tutasikia Jahannam ikiwaita watu kwa majina yao. Ni ndio siku ambayo jua itasogezwa karibia maili moja kutoka kichwani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatuambia uzito wa siku hiyo, anatuambia manabii na mitume wote watachuchumana kuogopa. Ukali wa jua utakapozidi, watu watakwenda kwa Adam, wewe ni baba yetu, jiwe letu la msingi, mwanzilishi wetu, mzazi wetu, kila kitu chetu, tuombe kwa Allah tufanyie wepesi adhabu ya jua. Adam kwa lugha ya sasa atachomoa, atasema Mola wangu ninavyomjua sijawahi kumwona akighadhibika kama alivyoghadhibika leo. Siwezi kutia ulimi wangu, mimi mwenyewe nina langu, niliambiwa usile tunda nikala tunda. Nendeni kwa Nuh. Wanaenda kwa Nuh, wewe ni mtume wa kwanza uliyetumwa katika ulimwengu, tuombe kwa Allah tupe takhfifu ya adhabu ya jua. Nuh atasema Mola wangu hajapatapo kughadhibika maisha yake kama walivyoghadhibika leo, na baada ya leo hatoghadhibika tena. Siwezi, mtoto wangu alinikufuru na mke wangu nahisi nami pia nitakuwa nina suali la kujibu. Nendeni kwa Ibrahim baba wa manabii. Watakwenda kwa Ibrahim, wewe ndo baba wa manabii, wewe ndo baba wa iman, wewe ndo baba wa aqida, wewe ndo baba wa tauhid.
Ibrahim kipenzi cha Allah, mtume mtukufu baada ya Mtume Muhammad. Ibrahim naye atasema hivyo hivyo, ndugu zangu, Mola wangu leo ameghadhibika, hatujapatapo kumwona akighadhibika kama alivyoghadhibika leo, na hatoghadhibika baada ya leo. Mimi mwenyewe nina ya kwangu, nilisema uongo mara tatu maisha yangu. Mimi na wewe kwa siku tu, kamba nyingi, uongo mwingi, bla bla nyingi, usanii mwingi. Na Mtume alipoulizwa Muislamu anaweza kusema uongo, akasema hawezi kusema uongo. Nendeni kwa Musa. Musa, wewe ndo kalimullah, Allah alikusemesha live, wewe ulikuwa ukimsikia. Wakallama Allahu Musa taklima. Tuombee kwa Allah tuondolee adhabu ya jua. Ombi lao watu wote tutaungana wote, tunaomba takhfifu ya adhabu ya jua tu. Na hii ni trailer, picha ni bado ndugu zangu. Musa akasema mimi mwenyewe na majanga yangu niliua mimi mtu. Manabii wote hawa walifanya makosa madogo kiduchu kabisa kama wanadamu, lakini wamekwisha samehewa. Kasome katika Suratul Baqara, Al-A'raf, utaona Adam ametubia na Allah amepokea tauba yake. Nenda Al-Qasas, Musa alitubia kwa kuua mtu, Allah akamsamehe. Lakini wenyewe wanasema Mola tunavyomjua hajawahi kukasirika kama alivyokasirika leo. Hakuna anayeweza kutia pua leo hapa. Nendeni kwa Isa. Isa, tumekuja kwako, wewe ni neno la Allah, kalimatullah, wewe ni roho, wewe amekuumba bila ya baba. Tuombee kwa Allah takhfif. Anasema mimi mwenyewe nimeitwa Mungu, mama yangu kaitwa mama wa Mungu. Mimi mwenyewe ninaogopa, ninaweza nikawa na kesi ya kujibu. Mola wangu ameghadhibika ghadhab ambayo hajapatapo kughadhibika, na hatoghadhibika tena baada ya leo. Takuelekezeni kwa mtu ambaye mkienda kwake ombi lenu litakubaliwa. Idhhabu ila Muhammad, nendeni kwa Muhammad, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah, النعمة المزداة، السراج المنير. نعم، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. Watakwenda kwa Mtume Muhammad. Mimi ni kijana, Sheikh Abdallah, niruhusu wakati mwingine nichomekee maneno ya kiujana ujana. Mtume Muhammad alikuwa ni mjanja. Mtume Muhammad alikuwa ni kichwa. Anasema yeye mwenyewe kila nabii alipewa dua tatu aziombe, tit for tat anapewa. Wenzangu wamefanya pupa, wameomba yote matatu, mimi nimeomba mawili, moja nimeificha baba kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kichwa si kichwa, ana akili, ana akili huyo. Yaani angelikuwepo leo tungemuta mtoto wa mjini. Sio kitu mtoto wa mjini, si unapata sifa nyingi eh? Allahu akbar. Anasema hiya laha wa ana laha, hiyo ndo ya kwangu mimi. Dua yangu nilibakisha maksudi leo nikijua kiyama ni siku ngumu, kiyama ni siku nzito. Twendeni, nifuateni nyuma, nyumati zote ndugu zangu. Wafuasi wa Nuh watamwacha Nuh, wafuasi wa Musa watamwacha Musa, wafuasi wa Isa watamwacha Isa, mpaka makafiri watakaa nyuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema twendeni mpaka katika Arshur Rahman. Anasema nitasujudu sijda ndefu, kisha Mola wangu atanifungulia dua na uradi ambao maisha yangu sikujua. Nitasema pale, Mola ataniambia Muhammad, yatosha, irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba utakalo utapewa, washfa tashfa, omba watetee, nimekukubalia uwe mtetezi leo. Atasema ya Rab, jua hii Maana jua itatuchapa ndugu zangu, kila mtu atakuwa na bwawa la majasho kutokana na madhambi yake, swimming pool. Kuna wale ambao mashallah Allah amewajalia makosa yao ni machache, wingi wa kutubia, basi majasho yao yatakuwa kama kadumbukia katika swimming pool au katika bahari, jasho linamfikia katika usawa wa magoti yake. Yani tunaonana kabisa fulani majasho mpaka kwenye magoti, ana afueni huyu wa madhambi. Mwingine jasho mpaka katika kitovu, mwingine jasho mpaka katika koromeo, na wengine watamezwa na majasho yao, majasho ambayo ndiyo alama ya madhambi yao. Adhabu ya jua itasogezwa ndugu yangu. Ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, kumbukumbu za watu zitarudi, memori za watu zitarudi, kila mtu atakumbuka yote aliyoyafanya. Leo ukiulizwa umekunywa chai gani ya rangi ya maziwa, sema sikumbuki, nimepagawa mjini hapa. Akhera utakumbuka yote uliyoyafanya, yote, dhambi ya kwanza uliyoifanya mpaka ya mwisho. Baba, picha utaletewa kama screen mbele yako. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa. Katika Suratul Fajri Allah anasema yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo atakumbuka mwanadamu yote aliyoyafanya, lakini ukumbusho ndo hautomfaa. Kukumbuka kula kutomfaa. Ukumbuke usikumbuke, madhambi yako yapo pale pale. Ndugu zangu, uzito wa siku hii, yauma yafirru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake, pepo yake wa dunia na pepo yake wa akhera. Atamkimbia mama ambaye Bwana Mtume anasema pepo yako iko chini ya nyayo yake. Utamkimbia baba yako mzazi, wa sahibatihi wa bani, utamkimbia mke wako, utakimbia watoto wako. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku hiyo kila mmoja ana lake linalomshughulisha, kila mmoja kapagawa na yake. Walidhalika Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, alipomsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akisema, innakum satuhsharuna yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan, hakika yenu mtafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni peku, hamuna viatu, uratan, hali ya kuwa uchi wa nyama. Kwa taarifa yako, tutafufuliwa hatuna mavazi. Utasimama katika mizani, utapimiwa baba ngoma uko mweupe. Ghurlan, Bwana Mtume anasema mtafufuliwa hali ya kuwa hamjatahiriwa. Mkono wa sweta utarudi kama kawa. Tutafufuliwa hali ya kuwa ni tuko peku, hatuna viatu. Tutafufuliwa hali ya kuwa hatuna nguo. Tutafufuliwa hali ya kuwa hatujatahiriwa. Ni wachache kutoka kaburini, wakishatoka tu watafunikwa na mavazi ya dhahabu, watafunikwa na mavazi ya harir. Wachache, wengi tutakuwa uchi. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha akasema, ya Rasulullah, fama balu rijali wan nisa yanzuru ba'duhum ila ba'd, ewe mtume wa Allah, kwa kuwa tutakusanywa katika uwanja mmoja, mataifa yote, makabila yote, dini zote, rika zote, watu wote, tutakuwa uchi, hatuna viatu, sote hatujatahiriwa, wanaume wanawake tumechanganyika. Ya Rasulullah, sitakuwa aibu hiyo? Si tutachunguliana? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aisha, ya Aisha tu, al-amru Ashaddu min an yuhimmahum dhalik. Ewe Aisha, ondoa wasiwasi. Uzito wa siku ya Kiyama, ugumu wa siku ya Kiyama, heka heka za siku ya Kiyama zitapelekea kila mtu kapagawana yake, hatotazama maumbile ya mwenzake. Kisha Mtume anamwambia Aisha, hukusoma kauli ya Allah aliposema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja katika wao siku hiyo atakuwa ana yake yanampagawisha na yanamshughulisha. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, ni siku ambayo hakuna nasaba na hakuna kujuana. Nitakupeni hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema maeneo matatu network za watu zitapotea, maeneo matatu ndo watu hawatojuana, maeneo matatu ndo watu watapagawa zaidi. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni siku ambayo hakuna nasaba wala hakuna ukabila wala hakuna utaifa wala hakuna ubini. Fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Paragumu litakapopulizwa siku hiyo hakuna nasaba tena siku hiyo, wala hawatoulizana. Kutokana na uzito wa siku ya Kiyama, muovu atakaposoma rizalti zake, muovu atakaposimamishwa katika mizani, akaona namna anavyofeli, akaona namna anavyodidimia, atatamani kuleta watoto wake wote pale mbele, kama ana wake wengi, wake zake wote, jamaa zake, ndugu zake, marafiki zake, mamilioni yake anatamani ayalete pale yaweze kuangamizwa vyote, ili yeye aweze kujigomboa. Allah anasema wala yasalu hamimun hamima, rafiki siku hiyo hatomuuliza rafiki yake, wala hatomuulizia jamaa siku hiyo, hatomuulizia jamaa yake, ndugu siku hiyo hatomuulizia ndugu yake. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, atakaribia, atapendelea, atatamani muovu siku hiyo, lau angelitoa fidia kwa Allah badala ya yeye kuadhibiwa kutokana na adhabu ya Mola wake, laiti angetoa fidia hawa wafuatao: bibani, watoto wake, wa sahibatihi wa akhihi, mke wake na ndugu zake, wa fasilatihi allati tuwihi, jamaa zake wote, kila anayemhusu. Lengo ni nini? Allah anasema kwanza, waman fil ardi jami'an thumma yunjih, atatamani kuwatoa fidia wote wanaoishi katika ardhi, kisha yeye peke yake ndiye aokoke, peke yake ndiye aokoke, aokolewe. Maeneo matatu ndugu zangu, watu hawatojuana katika siku ya Kiyama. Sikiliza hadithi aliyoipokea al-Imamu Al-Hakim katika Al-Mustadrak juzuu ya 5 kurasa 578, na aliyoipokea al-Imamu Abu Daud katika sunani yake juzuu ya 2 ukurasa 425. Hadithi hii pia baadhi ya wanawachuoni wameitia doa na dosari, akiwemo al-Imamu al-Albani, Ibn Abi Shayba, al-Imamu al-Baihaqi na wengine wengi wameisahihisha na kuitia nguvu hadithi hii ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona siku moja mke wake, barafu wa moyo wake, waridi la moyo wake, kipenzi chake Bibi Aisha, semeni radhiyallahu anha. Bwana Mtume alimuona siku moja Bibi Aisha analia kweli kweli, anamwambia ma yubkiki ya Aisha, kipi kinakuliza wewe Aisha? Mbona unalia? Nani amekuudhi?
Nani amekukera? Nani amekukosea? Akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, dhakartu nara fabakaitu, nimeketi peke yangu nikitafakari, nikakumbuka moto wa Allah ulivyo. Moto nimeukumbuka na balaa lake na daraja zake. Miongoni mwa mioto kuna moto ambao ukiingizwa tu unashambulia moyo kwanza, unatafuna moyo wako. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna, malizia, fil hutama, twende, wama adraka mal hutama, narullahi almuqada allati tattali'u ala alaf'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Ni moto wa Allah wenye kuwaka waka, ni moto ambao unaanza kushambulia moyo kwanza. Aisha anasema nimekumbuka moto ya Rasulullah, nimejikuta nalia. Kisha akamuuliza Bwana Mtume swali, hal tadhkuruna ahlikum yawma alqiyama, ewe Mtume, je, wazazi wetu, ndugu zetu, ahli zetu, jamaa zetu, watoto wetu, vizazi vyetu tutawakumbuka siku ya Kiyama, au kila mtu ni kivyake kivyake? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amma fi thalathati mawatin, maeneo matatu, la yadhkuru ahadun ahada, hakuna atakayemkumbuka mwenzake yoyote yule, hakuna yoyote atakayemtaja wala kumkumbuka mwenzake. Maeneo matatu ni maeneo mazito mno katika siku ya Kiyama. Eneo la kwanza, inda almizan, pale mizani itakapowekwa. Duniani kuna mizani, hakuna mizani? Duniani kuna mizani, hakuna mizani? Kuna mzani wa kupima mchele, unga, nyama, lakini akhera kuna mzani, ukubwa wake, hajmi yake, uzito wake na habari zake hakuna ajuaye illa Allah. Ulamau ahli sunna wal jamaa wakaja kuikhtilafiana kinachopimwa ni nini. Wako waliosema mtu mwenyewe ndo atakayewekwa mzima mzima na kilo zake. Wako waliosema hapana, faili lake ndo litapimwa. Wako waliosema hapana, ni matendo yatakayopimwa. Na mzani umethibiti ndani ya Qur'ani, ndugu zangu. Allah katika Suratul A'raf anasema nini? Anasema walwaznu yawmaidhinil haqq, na uzani, mizani siku ya Kiyama ni jambo la haki. Akasema tena Allah jalla fi ula katika suratu Al-Anbiya, wanadau al-mawazin al-qista liyawmi al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa in kana mithqalu habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Wanadau almawazin alqista liyawmi alqiyama, tutaweka mizani ya haki siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitudhulumiwa chochote. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha, ikiwa mtu atafanya jambo dogo sawa na udogo wa mdudu mchungu, tutaileta siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, yatosha mimi Allah kuwa muhasibu na mkaguzi mzuri wa matendo ya waja wangu. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo kila mtu atapagawa, kila mtu atachanganyikiwa, Hakuna atakayemtafuta mwenzake wala kumuulizia ni eneo gani. Ndugu zangu, eneo gani? Pale katika suala zima la mzani, wakati wa matendo kupimwa. Yaani leo duniani tukiwa unapimiwa, unakuwa uko makini sana usije ukapunjwa, sio? Sasa akhera si kupunjwa, akhera unataka kujua unaibuka kidedea mshindi au wewe ni mtu wa motoni. Pale katika mzani sasa ndio mzazi atakwama. La ilaha illa Allah, mzazi atakwama. Subhanallah. Ngoja nimalize haya maeneo matatu alafu twende. Mzazi atakapokwama sasa akaambiwa tafuta walau jema sawa na mdudu mchungu, jema kidogo tutubusti angalau eneo la thawabu na mema, mzazi uende peponi. Ndipo atakapoanza kuhangaika mzazi, atatafuta watoto wake na namna gani watoto watawatosa wazee wao. Mema yote walionao watashindwa kuwasaidia wazee wao, lakini mema na mazuri na thawabu zote zitachukuliwa na watu baki. La ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah. Eneo la kwanza ni eneo la mizani, mpaka mtu ahakikishe kitabu chake, maana kuna mambo matatu kule. Ama upewe kitabu kwa mkono wa kulia, wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia huyo ndio atapeta mambo yake supa, atahisabiwa hisabu nyepesi kabisa. Alafu hali ya pili, mtu atapewa kitabu kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Atalalamika, majuto ni mjukuu, kalimati ya ret matibni bait. Na ikaja tena katika suratu Albalad, fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Kwa kila mtu atakuwa makini na amechanganyikiwa na hatomkumbuka mtu katika eneo la mizani, mpaka mtu ahakikisha amepewa kitabu kwa mkono wa kulia au atapewa kwa mkono wa kushoto. Staili ya tatu, atapewa kitabu nyuma ya mgongo. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, sio? Wa yasla sa'ira, sio? Mpaka atakapopewa kitabu kwa mkono wa kulia. Na ukipewa baba kitabu kiko wazi. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Yani hakuna pa kukimbilia. Yani usije ukasema natia kwenye kwapa nitaenda kusoma peke yangu. Habari hizo hamna, utakuta iko wazi. Katika suratu Al-Kahfi anasema muovu, mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki hakijui kidogo wala kikubwa. Hata ile dhambi ya kukonyeza jicho kwa yule binti imeandikwa. Hata chatting zangu za usiku, love you, love you too, me too, me three, me four, zimeandikwa. Mali hadha alkitab, kitabu hiki na nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha kidogo wala kikubwa isipokuwa kitabu hichi kimenoti. Subhanallah. Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote walioyafanya ndani ya kitabu hiki. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala mola wako mlezi hatomdhulumu mtu yoyote. Kwa hiyo pale mtu atakapopewa kitabu kwa mkono wa kulia akapata result zake, atatamba mtu, atatamba mtu, haumqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Akili Imerudi network imerudi hapa, iko barabara. Jamaa, someni kitabu changu, someni resulti zangu. Nilikuwa naamini Mola wangu asingeniangusha, nilijituma kupita maelezo, nilijizuia. Mimi nilikuwa handsome wakati mahandsome wenzangu wanarukaruka, nikasema nakandamiza nafsi na nakandamiza ujana wangu. Ha umqra'u kitabia. Jamaa someni, jamaa someni kitabu changu, angalieni resulti zangu jamani. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa nina yaqini ya kuwa leo ningepata mahisabu mazuri. Allah atasema nini? Fahuwa fi ishatin radiya. Idha kanat al'ishatu radiyatan bika fama balu man ya'ishu fiha au man ta'ishu fiha. Ikiwa Allah anasema yeye ataishi katika maisha ambayo maisha yanafurahia, maisha ya akhera mazuri yale yataridhia na kufurahia wewe fulani bin fulani uishi ndani yake. Ndipo akasema mwana wa chuoni mmoja, ikiwa maisha yatafurahia ya akhera wewe kuishi ndani yake, niambie furaha yako baada ya wewe kushinda. Eneo la pili katika yale maeneo, eneo la tatu, Eneo la kwanza, eneo la mizani, si ndio hivyo? Eneo la pili, eneo la kitabu. Mpaka mtu ajue moja, anapewa kitabu kwa mkono wa kulia au kushoto au nyuma ya mgongo. Eneo la tatu, ndugu zangu, wa inda sirat, pale sasa katika sirat. Katika sunani ya Abu Daud, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ile sirat, hapa nataka uniazime masikio ndugu yangu, ile sirat, Bwana Mtume anasema ncha yake kwanza, uembamba wake kuliko unywele, ncha yake ni kali kuliko panga iliyonolewa. Alafu kila mmoja anaambiwa pita katika sirat. Alafu sirat yenyewe kwa bahati mbaya ipo katikati ya moto wa Jahannam. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw. Allahu akbar. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Wa in minkum illa wariduha, na hakuna yeyote katika nyinyi ila lazima apite katika moto wa Jahannam. Bwana Mtume ameeleza kila mtu atapita kutokana na uchamungu wake na matendo yake. Yuko atakayepita na ndevu zake kama zangu, anatambaa kama mtoto mdogo, ta ta, na mgongo wake unababuliwa na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mtume anasema kuna wengine katika ummati wangu watapita kama umeme wa barq, umeme wa radi, pio, upande wa pili kashaingia peponi. Na wale waovu shekhe, lazima wadondoke kwenye moto wa Jahannam. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuupita moto wa Jahannam. Ndio sirat ilipowekwa humo. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hayo Mola wako mlezi amekwisha yapanga na kuyahukumu. Ukitaka kwenda peponi kutokana na matendo yako, sasa nenda peponi, unapita katika sirat. Bwana Mtume Muhammad ambaye Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin walalamina kullu ma siwa Allah, na wala hatujakutumapo wewe Muhammad isipokuwa kwa walimwengu mzima. Na walimwengu ni kila yoyote, watu wote, kila kitu kasoro Allah. Atakuwa yuko pale katika sirat anawaangalia umati wake huku akisema ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim sallim, ya Rabbi wasalimishe umati wangu leo. Wako watakaopita kama mtoto anaanza kutambaa, wako watakaopita kama mtoto anaanza kujifunza kutembea, wako watakaopita wanatembea kawaida. Hata ukisema unakwenda kwa kasi, baba mzigo, baba mzigo ulionao, madhambi baba ndio nakufanya utembee ado ado. Wako watakaotembea wanatroti, mashallah, ala hasabi ya mema yako. Wako watakaokwenda shekhe ni kufumba na Kwa macho utadhani kama ni umeme wa radi. Ya Rab, tujalie sisi na wazazi wetu kuwa miongoni mwao. Haya ndio maeneo matatu ambayo kila mtu, yani ndio maeneo ambayo hakuna atakayemjua mwenzake. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 2433, sikiliza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alipomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik anamuomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Anas, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemuomba Bwana Mtume siku moja, nimemwambia nini? An yashfa'a li yawm al-qiyama, kutokana na uzito wa siku ya Kiyama, awe loya wangu, mtetezi wangu, mwombezi wangu. Wakati gani Mtume anaweza akakutetea? Wakati gani Mtume anaweza kukuombea? Wakati gani Mtume atasimama bega kwa bega kukuombea? Pindi utakapokuwa mcha Mungu, utakapokuwa umeshika tauhid, ukaacha shirki, ukashika ibada sala tano, ukafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani katika haudhi yake, akiwa katika haudhi yake, haudhi yake manake ni kama mto, na ukisikia mto usio kadhani mito hii ya kwetu, mfereji mchafu, mfereji una samaki kambale, mfereji sijui umekojolewa na mtu, la, ni mto ambao Mtume anasema maji yake ni matamu kuliko asali na ni meupe kuliko maziwa, na watanyweshwa watu kwa kutumia vikombe sawa na vikombe vinavyofanana na nyota ya mbinguni. Atakayekunywa pafu moja katika mto wangu hatosikia kiu milele. Mtume atakaa pale, Mtume atachota kwa mara ya kwanza, anasema hii kuna watu maalum ninawapa katika ummati wake, na wingi wa ummati wake, na wingi wa ummati wake. Anasema maji yangu, mtu wa kwanza kunywa katika maji yangu katika siku nzito kama hii ya leo, siku ambayo majasho yatawafunika watu. Mtume anasema ni vijana kutoka Yemen. Hanian thumma hanian bilyumana, hongereni wa Yemen. Asema vijana kutoka Yemen ndio watakuwa kwanza kunywa katika haudhi yangu, kisha watafata wale wengine. Atasaidiana na Abubakar na Umar, wanagawa maji kwa umati wake. Atakuja mtu katika umati wake anaomba maji, malaika wanaingilia kati, wanapiga stop, hakuna kumpa. Mtume anakuja juu, ummati wangu. Maana yeye aliulizwa, umma, nyumati zitakuwa nyingi, utawajuaje umma wako? Anasema umma wangu nitawajua kama vile, akawaambia, mnapoona farasi wengi waliopo pahala wenye rangi fulani, alafu kuna farasi akaja ana madoa, rahisi kumjua huyu ni wa kwangu kwa sababu ana madoa, ana miza inayotofautiana na farasi wengine. Umma wangu anasema nitawajua kutokana na viungo vyao vya udhu, vitang'aa, vitashain, vitatoa nuru. Hongereni wenye kusali sala tano. Mtume atawajua kwa sala tano. Ama wewe mzee wa Ijumaa mpaka Idi huna viungo vya kumwonyesha mtume kwamba wewe ni katika umati wake. Malaika wanazuia, huyu usimpe chochote. Sema vipi? Anasema huyu aliacha mafundisho yake, kaja na mafundisho yake na amezua mengi katika dini yako. Ndipo mtume asema suhqan fasuhqa, mwekeni mbali nami, simtaki hata kama katika umati wangu. Kwa ndugu zangu, Anas ibn Malik anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee siku ya Kiyama, aingie katika orodha ya wale ambao Mtume atawatetea siku ya Kiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ana fa'ilun, ana fa'ilun, nitakuwa mwenye kufanya hivyo, nitakuombea na kuahidi Anas, utakuwa miongoni mwa nitakaowapigia kifua siku ya Kiyama. Nimekulea mwenyewe, ulikuwa mtumishi wangu miaka 10 ndani, najua imani yako, ucha Mungu wako, upendo, kila kitu chako nakijua, nitakuombea. Anas kajiongeza. Anas kafanyaje?
Kajiongeza akasema, ya Rasulullah, na utitiri wa watu na wingi wa watu, mimi nitakupatia wapi wewe? Hai kazi wewe, nitakuonea wapi ya Rasulullah? Fa aina atlubuka ya Rasulullah, wapi nikutafute sasa? Nipe location, nipe location, wapi nikutafute? Kwa sababu habari zenyewe nzito ya Rasulullah tumezisoma ndani ya Quran. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwambia, awwalu ma tatlubuni ala sirat, tukifufuliwa tu sehemu ya kwanza ambayo kama unanihitaji unione, njoo pale katika sirat. Nitasimama pale kumwomba Allah asalimishe katika ummati wangu. Na ukitaka kusalimika, ndugu zangu, hatuwezi, mimi ninayesema, wewe unayenisikiliza, hatuwezi kuepuka madhambi hata kidogo, lakini tujitahidi kuepuka madhambi makubwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa, tutakufutieni madhambi yenu madogo madogo. Na dhambi kubwa ambayo ninakuhusieni na kujihusia mimi mwenyewe, jiepusheni na shirki ndugu zangu, na madhambi saba yenye kuangamiza. Mtume anamwambia Anas, wapi nitakukuta? Mtume anamwambia Anas, nitafute pale kwenye sirat, sirat ambayo itakuwa katikati ya moto wa Jahannam. Anas hajiongeza akasema, illam alqaka ala sirati fa aina atlubuka ya Rasul Allah, nisipokukuta pale katika sirat nitakukuta wapi tena? Pahala pengine ya Rasul Allah. Bwana Mtume akamwambia, fatlubni inda almizan, ukinikosa katika sirat njoo katika mzani. Engo nzito, pahala pazito, pahala ambapo kuna watu madhambi na thawabu zitalingana, ngoma draw. Allah atatoa tamko, malaika waondoeni hawa, wekeni kwenye bonde maalum linaitwa bonde la A'raf. Hawako motoni, hawako peponi, wasubiri kwanza. Na kwa akili yako na akili yangu finyu, usije ukadhani process ni ndefu bana. Tuko wangapi? Tuko wangapi binadamu siku hiyo? Tangia wa kwanza kuzaliwa Adam baba yetu mpaka wa mwisho kufa, na majini juu, maana majini nao watahesabiwa. Viumbe tutakuwa wangapi? Mamilioni? La. Mabilioni? La. Matilioni? La. Zaidi ya mazilioni. Hakuna hisabu. Utasema sasa shekhe, hii hisabu na mzani, watu wote wingi wote ule, kweli itakuwa siku moja? Naam, nitakujibu, nitakwambia sio siku moja tu, masaa machache ndani ya siku moja. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika ya Allah ni mwepesi kweli kweli wa kuhisabu. Akatokea kafiri mmoja akamchallenge mwana wa chuoni mmoja, nyinyi Waislamu kuna vitu vingine havina mantiki, mnadanganya watu. Oh, kuna hisabu hii vipi? Mtakaa muda gani? Hebu niambieni kama Qur'ani haikuacha kitu. Akasema ni masaa machache. Akasema haiingia akilini, usinipe aya wala hadithi. Akasema hivi, yule aliyeweza kutoa breakfast asubuhi, chakula cha asubuhi, mji mzima tunakunywa chai pamoja asubuhi, uongo kweli? Ikifika mchana baada ya dhuhuri, kila mmoja anagonga msosi wake, uongo kweli? Usiku kila mmoja tunafanana takriban katika taimu za kula, asubuhi, mchana, jioni, uongo kweli? Akasema aliyeweza kutoa riziki kwa taimu maalum, dunia nzima wenyewe wakajiwekea breakfast, wakasema lunch na dinner, vipi atashindwa kuwa hukumu kwa masaa machache? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja mbele ya Mola wako ni sawa na siku 1000. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Katika aya nyingine imekuja Katika hizi pirika hizi za kiyama, mahisabu na nini, kuna aya imekuja ni sawa sawa na siku moja ya kwenu sawa na siku 50,000 ya Allah. Kwa sio ukajidanganya amina kwa mwisho mwisho, wenzangu kwanza natangulia. Fasta kabisa. Hapa sasa nataka nigusie jambo muhimu sana kabla ya kukwambieni. Anas baada ya kumuuliza Bwana Mtume, nitakapokukosa katika sirat nitakukuta wapi? Bwana Mtume akamwambia unitafute wapi? Katika mizani. Anas akajiongeza, nisipokukuta katika mizani. Anas akajiongeza akasema, nisipokukuta katika mizani wapi ya Rasulullah? Kabla ya kukwambieni taarifa muhimu tu ziende kwa matajiri wote wa Kiislamu. Taarifa muhimu kutoka kwa Mtume Muhammad. Katafute kitabu kinachoitwa Riyadhus Salihin. Tafuta hadithi inayosema ya kuwa matajiri wachache watakaoingia peponi kwa mema yao, mazuri yao, uchamungu wao, ikhlas zao, tauhidi zao, hata kama itathibitika anaingia motoni, Allah kwanza atawafungia sehemu maalum, hatowaingiza motoni peponi, hatowaingiza peponi mpaka maskini wote watangulie peponi. Hii ni taarifa kutoka kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad aliposema matajiri watakaostahiki kwenda peponi watafungiwa pahala, wa ashabul jiddi mahbusun, wenye pesa matajiri wachache watakaothibitika kuingia peponi watafungiwa eneo maalum. Kwanza subirini, tunakuwekeni pozi kwanza, wenzenu kwanza waende wakatese, kutesa kwa zamu. Bwana Mtume akasema, ya Rasulullah, wanafungiwa wapi? Akasema watafungiwa pahala. Baada ya muda gani watafunguliwa waungane na wenzao? Akasema baada 500 am, baada ya miaka 500 ndo wanaambiwa nendeni sasa muingie peponi. Matajiri wa Dar es Salaam, fanyeni kazi, hata kama ikathibitika kwamba umekuwa mtu wa peponi kisha ukafungiwa eneo maalum mahbusu. Mtume akasema wa ashabul jiddi mahbusun, watawekwa mahbusu maalum, hawatoteswa maskini, kwa sababu imeshathibitika kuwa ni watu wa peponi. Watapata neema chache chache za pepo. Baada ya miaka 500 ndio wanapelekwa peponi. Hadithi hii kaitazame katika Riyadhus Salihin. Matajiri wa Kiislamu, ikiwa wale tu waliojenga Uislamu kwa mali zao, wafanya kheri ambao hawajawahi kumrudisha mtu, hali yao ndio hii, watafungiwa pahala maalum. Maskini watangulizwe peponi, baada ya miaka 500 ndipo wao wataruhusiwa kuingia peponi. Niambie nyinyi ambao hamjui chochote Uislamu, hamujui Uislamu kwa chochote, mkiambiwa kuna msikiti tafash, mmezidi, kila siku misikiti tu, lakini kwa mstari wa mbele kudhamini mipira, kwa mstari wa mbele kudhamini mamisi, kwa mstari wa mbele kutoa pesa zako wakati wa uchaguzi chama fulani kishinde, uko mstari wa mbele kutoa pesa zako. Leo mashekh walikwambia 50,000, walikwambia msikiti wa milioni 10, ukasema sina, hali mbaya, corona, wa maadaraka ma corona. Kesho tukakuona live katika television unasema mheshimiwa fulani, mimi nitachangia milioni 50. Sijui hali yako itakuwaje kaka yangu siku hiyo. Message sent kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana wangu, nitafutie hadithi hii nambari ngapi? Maana hii ndio style yangu, nataka niwape na hadithi nambari. Wa ashabul jiddi mahbusun, tafuta. Ndugu zangu, Anas ibn Malik anamwambia Mtume, nisipokupata wapi nitakukuta? Bwana Mtume kasemaje? Kasemaje? Nitafute wapi? Sehemu ya mzani. Akasema nisipokukuta ya Rasulullah, akasema wapi? Kwenye sirat, sawa. Akasema nisipokukuta, akasema pale wakati wanapewa vitabu.
Kisha Bwana Mtume akasema la akhtau hadhihi thalatha, siku ya Kiyama haya ndio maeneo yangu, hizi ndio engo zangu, nitacheza maeneo haya matatu, hautonikosa Anas katika maeneo haya matatu, ama katika mizan au katika sirat au katika pale umma wangu wanapopewa vitabu. Akasema alim katika ulama mmoja anasema, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, anaweza mtu akatokea ala, basi maana yake sisi katika mizani tutapeta, Bwana Mtume yupo, eh? Katika sirata tutapeta, Bwana Mtume yupo, ama sio? Katika vitabu tutapeta, umma wa Kiislamu hatutoingia motoni. Mwana wa chuoni mmoja akasema hapana, wale wote ambao Allah kwa resulti zao amejua kwamba ni watu wa motoni, atamfumba Mtume macho asiwaone ili asije akawaombea. Kinyume chake maana yake hakuna atakayeingia motoni, si ndio hivyo? Bali kuna hadithi sahihi imekuja, Mtume anasema nitapewa shafaa miongoni mwa nitakaowatoa motoni katika umma wangu, nitamtoa motoni mtu aliyekuwa kiswali sala tano, ataungua mwili mzima kasoro sehemu ya sijida, nitamtoa motoni. Vipi ya Rasulullah alikuwa kiswali? Akasema alikuwa na madudu yake, miongoni mwa madudu yake alishraku billah, akimshirikisha Allah jalla fi'ula. Mlinzi wake hirizi, kila mwaka anakwenda kutambika sijui katika mbuyu wake au katika kilinge chake, kitu kidogo akijikwaa, safari mbaya. Akimwona mbuyu akaleta taarifa ya kifo, mbuyu nani, mbundi. Akimwona bundi akaleta taarifa, jambo dogo, habari zake za kishirikina, imani hana. Mtume anasema wataingia motoni watu katika ummati wangu kwa wingi wa madhambi yao, lakini wako ambao kwa tauhidi zao na sala zao tano nitawatoa, lakini wataungua maeneo yote isipokuwa maudhi'u sujud, isipokuwa katika eneo la sijda peke yake. Ndugu zangu, sasa nataka nikupeleke, turudi katika mizani na mzazi atakavyohangaika. Maana mwalimu mzuri ni yule ambaye anazunguka kisha anarudi kwenye mada yake, ama sio ndugu zangu? Mada yangu nasemaje kwani? Kama tuko pamoja? Mema ya mtoto asipewe wazazi wake, lakini waje kupewa watu baki. Wangapi wanatamani mema yao yachukuliwe wapewe watu baki? Mkono juu. Kama yupo na mimi nitumie umo umo kwamba siku hiyo na mimi nimegee kidogo. Wangapi hatamani kabisa mema yake aliyohangaikia, ujana wake aliyojizuia, ibada alizofanya, tauhid aliyoishika, dini aliyoikumbatia, Qur'ani aliyoishika, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozishika na kazienzi, asichukuliwe hata thawabu kidogo akapewa mwingine. Wangapi? Sasa mbona sielewi? Ashabu al-arafu nyie nini? Hamjanielewa? Nimesema wangapi wanatamani thawabu zao zichukuliwe wapewe watu baki. Mmekataa kunyanyua kidole. Nikauliza tena, wangapi wanaotamani asinyang'anywe thawabu hata kiduchu akapewa mtu mwingine? Wangapi? Ya Rabbi, tunakuomba mema yetu yasiende kunufaisha wengine. Tunakuomba ya Rabbi tunufaishe sisi. Semeni amin. Ndugu zangu, katika maeneo hayo ya Kiyama, mimma yuthbitu anna mawtina almizani huwa as'abu almawatini yawm alqiyama, kinachothibitisha ya kuwa eneo la mzani ni eneo zito kweli kweli, ni eneo zito kweli kweli. Hadithi nilikuwa naitafuta hapa nimeipata, ni muttafaqun alayhi, ameipokea Bukhari na Muslim. Ni hadithi katika Riyadhus Salihin, ni hadithi nambari 97, nenda kaitafute. Kinachothibitisha ya kuwa katika maeneo magumu kweli kweli siku ya Kiyama ni eneo la mizani, pale matendo yako yatakapopimwa.
Annahu sayu'ta birajulin min ahli at-tauhid, ataletwa mtu wa tauhid ambaye hajawahi kufanya shirki. Katika akaunti yake ya madhambi, madhambi yamekuwa mengi kuliko thawabu, lakini katika madhambi kulikuwa hakuna dhambi ya shirki. Ataletwa mtu mmoja wa tauhid ambaye maovu yake yatakuwa ni mengi kuliko mema yake. Hii ni hadithi nambari 2639 katika Jami'u Tirmidhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha sayati birajulin min ummati ala ruusi alkhalaiqi yawm alqiyama, hakika ya Allah atamleta mtu mmoja mbele ya watu wote siku ya Kiyama, kila mtu anaona. Mtu mmoja atakuwa kama chambo, kila mtu anaona anavyopimiwa peke yake. Fayunsharu lahu 99 sijilla, mtu huyo peke yake atakuja akiwa na mafaili 99. Mafaili mangapi? Mafaili mangapi? Unafanya mchezo. Maovu tulionayo, madhambi tulionayo, ni huyu mtu wa tauhid, lakini ameteleza upande mmoja, maovu yakawa mengi kuliko mema, akaletwa peke yake pale katika mizana, anahukumiwa, watu wote wanamuona ala ruusi alkhalaiq. Kisha matendo yake yote yamedhibitiwa ndani ya mafaili 99. Kullu sijillin mithlu maddi albasar, kila faili ukubwa wake ni sawa na upeo wa macho yake. Hapa tulipo Qiblatain, tazama, mashaallah tabarakallah, tunaona mpaka mtu wa mwisho msikitini pale, mpaka wa mwisho kaegemea mlango, lakini kwa sababu kuta zimetuficha, si ndio? Usimamisho jangwani, unaona mbali, huoni mbali. Ule mwisho wako wa kuona ndio ukubwa wa kila faili. Alafu faili zipo ngapi? 99. Subhanallah. Kisha results zitaanza kupitiwa na malaika, na yeye akiwa kasimama, maskini wa Mungu, na viumbe wote wakimshuhudia. Ataambiwa fayuqal atunkiru min hadha shay'a, si ni kama hivi nafunguliwa, unakataa. Mnamo mwezi fulani mwaka fulani ulimsengenya Sheikh Abdullah Al-Mindhiri. Maana sisi wasengenyaji tunaponda mpaka mashekhe hawana salama. Shekhe ambaye ni mrithi wa Mtume, shekhe anayesukuma gurudumu la Uislamu, hata kama ana mapungufu, ilikuwa tuwalindie heshima zao, tuwaombee kwenye matatizo yao, Allah awarekebishe. Moja ya mambo ambayo yanaonyesha Uislamu uko hivi unayumbayumba ni kwamba wale ma role model wetu hawana hata thamani baina yetu. Utaambiwa ulifanya hivi, unakataa, atasema la. Atunkiru min hadha shay'an, hili unalikataa? Hapana. Hili unalikataa? Hapana. Hili unalikataa? Hapana. Allah anasemaje? Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, ameyakusanya Mola katika kitabu ambayo hakipotei wala hawezi kukisahau. Katika Al Imran anasemaje? Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Nafsi siku hiyo itaona ikihudhurishwa yote yaliyotendwa mbele yake. Hili unalikataa? La ya Rab. Adhalamaka katabati lhafidhun, waandishi wangu, malaika wangu, Raqib na Atid, je, wamekudhulumu? Hili wamekuchomekea? La. Hili wamekusingizia? La ya Rab. Anasomewa kwanza, kisha zinawekwa ndani upande wa mzani wa kushoto. Maovu yatakuwa ni makubwa na mengi kuliko thawabu na mema. Unakwenda wapi ikiwa ni hivyo? Faamma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya.
Mema yakiwa ni mepesi ni motoni tu wewe, maovu yakiwa mazito ni motoni tu wewe, na mema yakiwa ni mazito insha Allah ni peponi. Ya Rabbi tujalie tuwe miongoni mwao. Mema yamezidiwa na maovu. Allah anamwambia abdi, mja wangu, afalaka udhrun, una udhuru wowote? Je, unaweza kujitetea? Una udhuru? Nakupa nafasi. Akasema la ya Rab, sijadhulumiwa, haya ni ya kwangu. Fayaqul, Allah anamwambia nenda basi katafute wale jema moja ije iongezee uzito upande wa mema yako, ipande angalau ibusti, ushinde leo uende peponi. Akasema ya Rabbi, sina jema jingine, ndi hayo hayo. Akili yangu iko fresh, memory yangu iko vizuri, IQ yangu iko safi kabisa, nimekumbuka kila kitu. Hakuna ya Rabbi, nimesahau, hakuna chochote. Sina haja ya kwenda kuhangaika, sina cha kuongezea, mimi niko tayari kwa hukumu yako. Allah anamwambia bala inna laka indana hasana, mja wangu umesahau wewe, kuna jema moja lipo kwetu umesahau. Tulia wewe, kuna jema moja linaletwa. Fayukhraju lahu bitaqa, litaletwa kitambulisho. Kitambulisho hakijaandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakijaandikwa ofisi yako, wala haikuandikwa headquarter yako, wala haikuandikwa contact zako. Kitambulisho kimeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kina maneno haya tu, shahada mbili. Kisha ataambiwa twende, tangulia kwenye mizani. Watu wote wanaona mtu wa tauhid jasho linamtoka, maovu yamezidi mema. Twende. Ataanza kujishuku mwenyewe, atasema ma ya Rab, ma hadhihi albitaqatu min hadhihi sijillat, ya Rabbi, kitambulisho hichi kitafanya nini mbele ya mafaili haya 99? Allah anamjibu, anamwambia fa innaka la tudhlam, tulia wewe, leo hautodhulumiwa. Tauhidi itakubeba leo, wewe tulia. فتوضع السجلات في كفة من الميزان والبطاقة في كفة أخرى، فطاشت السجلات وثقلت البطاقة ولا يثقل مع اسم الله شيء. Kisha kile kitambulisho kitawekwa wapi? Upande gani? Wa maovu au mema? Wa thawabu au madhambi? Madhambi ambayo yamekuwa ni mengi sana, ama sio? Kitambulisho kilichoandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jamaa, kumbe bwana, pamoja na maovu yake, pamoja na uvundo wake, pamoja na kutereza kwake, pamoja na uwingi wa makosa yake, mpaka makosa yakaja kuwa mengi kuliko mema, jamaa, katika makosa yake hana shirki hata moja. Subhanallah. Sisi leo tuna shirki, tuna dhulma, tuna usengenyaji, tuna khiana, tuna kuchakachua, tuna chuki, tuna roho mbaya, roho ya kisokorokwinyo, roho ya korosho, madudu yote mabaya tunayo sisi. Ya Rabbi tusitiri. Ataambiwa tulia wewe, kitambulisho kitawekwa upande wa mema, upande wa thawabu. Rasulullah anasema hatimaye hii kitambulisho kitabusti na mema yatapanda, yatakuwa ni mengi na mazito, na madhambi na maovu yatakuwa si chochote si lolote mbele ya mema yaliyobustiwa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kisha ataambiwa hakuna linaloweza kuzidi jina langu kwa uzito. Ndugu zangu, twende sasa kwa mzazi Al-Imam Al-A'zam Al-Hafidh Ismail Ibn Umar Ibn Kathir Abu al-Fida anasema katika tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim, katika tafsiri ya Suratu Fatir aya nambari 18. Sikilizeni vizuri sasa, tunafika kwa mzazi sasa. Aya nambari 18 Suratu Fatir, pale Allah aliposema wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun إلى حملها وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء، لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. Allah anasema na siku hiyo ya Kiyama mbebaji hatoweza kubeba mzigo wa mwingine, mzigo wa madhambi. Na yule ambaye kaelemewa na mzigo wa madhambi hakuna atakayechukua madhambi yake, hata kama atakuwa ni jamaa yake wa karibu. Al-Imam Ibn Kathir ameleta aya hii katika Suratu Fatir aya nambari 18, kisha akaleta kauli ya al-Imam al-A'zam al-Imam Ibn Abi Hatim rahimahullahu ta'ala, akasema qala Ibn Abi Hatim anna Ikrimata qala fi hadhihi al-ayati al-karima. Ikrima katika salaf as-salih, wema waliopita, wakati akitafsiri aya hii, maneno haya anayasema Ibn Kathir akinukuu maneno ya Ibn Abi Hatim, akinukuu maneno ya Ikrima akisema ya kuwa siku ya Kiyama watu wengi watakwama katika mzani, kana kwamba malaika ni mpole, kumbe anakwenda kwa maelekezo ya Allah. Umekwama kidogo tu, bwana, nakupa dakika chache, katafute jema moja hapa upite. Kila mmoja anahangaika. Unajua kwa nini tutakimbiana siku ya Kiyama? Tutakimbiana siku ya Kiyama, hakuna anayetaka kuombwa chochote. Lakini kubwa zaidi, kila mmoja anaogopa wale aliowakosea duniani akawadhulumu kwa namna moja ama nyingine, wasije wakamshika koo siku hiyo. Ndugu zangu, Ikrima anasema huwa aljaru yataallaqu bijarihi yawm alqiyama, jirani atakuja atamkuda, atamkunja jirani yake siku ya Kiyama, jirani aliyekwama katika mizani. Atasema ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, sal hadha, muulize huyu jirani yangu, lima kana yughliqu babahu duni, kwa nini alikuwa akifunga milango yake dhidi yangu? Mpaka makafiri wanaotujua leo tunaongea nao ni ndugu zetu katika taifa, ni majirani zetu, ni wanadamu wenzetu, watatushika siku ya Kiyama. Ya Rab, huyu nilikuwa nikiishi naye hajawahi kunilingania katika Uislamu. Sisi tunaogopa hata kumwambia mtu Uislamu, hata kushtaki. Sasa kama unaogopa kwamba ukimwambia leo swala la Mungu hapa duniani, ndugu yangu wewe, Uislamu ni dunia haki. Kama unaogopa kumwambia kwa serious, basi mwambie atakuwa kumchomekea basi. Kama unaogopa ukimwambia atakufanyizia, atakwenda kukushtaki, atasema wewe ni mdini, basi ujue akhera ndio atakushtaki, akhera ndio atakushtaki mbele ya Allah. Kisha Ibn Kathir, Ibn Abi Hatim, wote wawili wanasema, Ikrima akasema walwalid, mzazi ataletwa siku ya Kiyama katika mizan, baba yangu na baba yako, mama yangu na mama yako, mzazi wangu na mzazi wako, wazazi wangu na wazazi wako, nao pia watakwama katika mizani siku ya Kiyama, watakwama katika mizani siku ya Kiyama. Mzazi ataambiwa katafute mithqalu dharra min hasana, katafute jema dogo sawa sawa na mdudu mchungu, kiduchu kabisa. Mzee fulani, mama fulani, katafute jema dogo sana ili leo uweze kupeta, leo uweze kushinda uende peponi. Mzazi ataona nimezaa, nimelea, nimekuza, nimefundisha dini, wengi wao walishika dini, ngoja nikawatafute. Yataallaqu alwalidu biwaladihi, mzazi atamkuda kijana wake siku ya Kiyama, mzazi atamshika kijana wake siku ya Kiyama, mzazi atamng'ang'ania kijana wake siku ya Kiyama, atamwambia ya bunayya ayu walidin kuntu laka, nilikuwa mzazi gani kwako? Mzuri mbaya, mwema muovu, Sikukuzaa, sikukulea kwa shida, sikukupa kila kitu ulichokitaka, sikukusomesha shule kubwa kubwa, sikukupa hiki na kile. Ayu walidin kuntu laka, nilikuwa kwako mzazi wa aina gani? Fayuthni khaira, mtoto anasema ni'mal walid, hakuna mzazi bora duniani kama wewe mzazi wangu. Kisha mzazi sasa atayasema ya kwake, atatumbukiza ya kwake. Fayaqulu alwalid, mzazi atasema ya bunayya, ewe mtoto wangu, inni qad ihtajtu ila mithqali dharratin min hasanatik, nimekwama mwanangu, nimeambiwa tafuta jema dogo sana sawa na mdudu mchungu, nataka unimegee katika mema yako, walau jema dogo sana katika mema yako. Anju minha mimma tara alyawma, mwanangu unaona leo uzito wa siku, mwanangu unaona ugumu wa siku hii, mwanangu nisaidie jema dogo sana sawa na mdudu mchungu, ili leo niokoke nipone. Mtoto atamtosa mzazi wake mzima mzima, atasema nini? Ya abati, ewe mzazi wangu, ma aisara ma talabta, bila shaka ombi lako ni jepesi sana, ni jambo dogo uliloniomba. Walakinni atakhawafu mithla ma tatakhawaf, mimi mwenyewe nimekwama kama ulivyokwama, mimi mwenyewe ninachelea unayoyachelea, mimi mwenyewe nimekosa raha uliyoikosa, mimi mwenyewe ninahofia unayoyahofia, mimi pia unaniona nazunguka natafuta jema dogo sana. Fala astati'u an u'tiyaka shay'a, samahani sana mzazi wangu, sina uwezo wa kukupa chochote katika mema yangu. Nimepewa kimemo, muda umefika, lakini katika kujumuisha nilikuwa nahitaji walau dakika 10 niweze kujumuisha, lakini manake tupo kwenye kiini sasa, sio? Tushamaliza namna gani unavyomtosa mzazi wako, utashindwa kumsaidia kila mtu, ya rabbi nafsi, lakini vipi mema yako atakwenda kwa ajanib, kwa watu wa mbali mbali. Nataka Sheikh Abdullah uniruhusu na waumini kwa ujumla hadithi mbili nimalize, nimeruka mambo kadhaa. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2449, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jamani nimeruka anasema man kanat lahu madhlamatun li akhihi min irdin au shay'in. Jama, mtu yoyote ambaye ana kesi hapa duniani na ndugu yake, mtu yoyote ambaye amemdhulumu yoyote katika ndugu zake, kadhulumu hishma yake, aliwahi kumchafua hishma, aliwahi kumzulia, aliwahi kumsengenya, aliwahi kumponda, aliwahi kumpaka matope, aliwahi kumtia doa na dosari, yoyote aliyomdhulumu ndugu yake, sawaan kana haki yake, hishma yake, mali yake, kila kitu, falyatahallalhu minhu alyawma, basi leo mumalizane hapa duniani, kabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, kabla ya kuja ile siku ambayo hakuna dinar wala dirham. Uliowakosea wote hutowapa pesa, bali utawapa hichi kifatacho, haya yafuatayo: in kana lahu amalun ukhidha minhu ba'da madhlama biqadri madhlamatihi, in kana lahu amalun ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, ikiwa yule aliyewakosea watu akawaharibia heshima zao, aliwatukana, akawasengenya, akawavunjia heshima, akawadhulumu, akafanya kila aina mabaya kwa watu, Mtume Muhammad anasema kama ana mema huyo na thawabu nyingi anazo, basi zitachukuliwa zile thawabu zake na mema yake atapewa yule aliyemkosea. La ilaha illa Allah. Mzazi wako ulimtosa, Mema yako yameshindwa kumsaidia mzazi wako, lakini uliowakosea zinamegwa taratibu, anapewa yule ambaye ulimdhulumu duniani. Na Mtume anasema dhulma ya kuvunja heshima za watu. Hapa akatumia heshima za watu. Wa in lam takun lahu hasanat, ikiwa yule aliyedhulumu hana mema, ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, zitachukuliwa maovu na madhambi ya yule aliyemkosea akamdhulumu, maovu yake yatachukuliwa, ataongezewa yeye. Kwa kumalizia, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2581, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba siku moja akawaambia, atadruna mal muflis, mtu aliyefilisika mnamjua? Masahaba wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, muflis katika sisi, aliyefilisika katika sisi ni mtu ambaye hana pesa, hana dirham, hana chochote, hohe hahe, pangu pakavutia mchuzi, maskini fukara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal muflisa min ummati, si hivyo mnavyodhania, muflis katika ummati wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalatin, atakuja na mema chungu nzima, rundo nzima ya thawabu, mlima wa thawabu za sala. Mashaallah alayhi, kan yusalli khamsa salawat, aljamaa ma kan tafuto, jamaa ilikuwa haimpiti maisha yake. Atakuja na mlima mashaallah alayhi, mlima mzima wa sala tano, anasindikizwa na milima ya thawabu. Mtume anasema muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja na mlima mzima wa thawabu za swala, wa siyamin, mlima mzima wa thawabu za funga, wa zakatin, mlima mzima wa zaka, milima mitatu. Unakwenda motoni peponi? Atakwenda motoni peponi? Lakini kabla ya kwenda peponi, katika mizani baba, pamoja na uhodari wake wa swala tano, funga, zaka na khairati mbalimbali, lakini aka fedhuli, aliyekuwa akiwakosea wenzake sana. Mtume anasema watakuja watu watano. Watu wangapi? Watu wa aina tano, wakimshtaki katika mahakama kuu, almahkama alilahiyya aladila fi samai sabia, mahakama kuu ya uadilifu ambayo iko mbingu ya saba, haihitaji shahidi wala wazee wa baraza. Mashahidi ni macho yako, mikono yako, miguu yako. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nataka niokoe muda tu, viungo vitatoa ushahidi. Kasome sura Fussilat mpaka ngozi itaongea, itakutolea ushahidi. Bwana Mtume anasema pamoja na thawabu zake mashaallah alayhi, akapimiwa akaonekana mashaallah, sala full sala, fi siyam full siyam, zaka mashaallah, alikuwa ni mtu anatoa zaka, kuwa bakhili kama matajiri wenzake. Lakini kabla ya kunyanyua miguu kwenda peponi, baba anakuja na mikesi, aka bingwa wa kesi siku ya Kiyama. Wayati waqad daraba hadha, wanakuja watu wa aina ya kwanza aliyowaonea akawapiga. Siku nyingine akiwapa polisi hela akamfanyizia, akampiga kwa sababu ina pesa, na polisi anamkamata anambambikia kesi, anadhulumu wanyonge. Mtume Muhammad anasema watakuja watu ambao waliwapiga, sema ya Rab, alitupiga, sitachukuliwa thawabu zake zile, swala aliyoiswali mwenyewe, funga aliyokuwa akifunga mwenyewe, zaka zake, tahajjudi zake, Qur'ani yake, sunna yake inamegwa, baba anapewa aliyowatukana. Salamu kwenye midomo, wenye midomo michafu. Kuna watu wanatukana mpaka wake zao, mtu kamkosea mamake na mke wake, namtukana mkewe, tusi la mama. Shekhe ambia wewe, mimi mdomo wangu hujui mimi takutukana sasa hivi mimi. Tukana tu baba, matendo yako yatachukuliwa na uliowatukana. Mtu wa kwanza, watu wa kwanza ni wale waliowatukana, zitamegwa, watapewa wale waliowatukana. Thawabu zimebaki nyingi bado, mashallah ala tajiri, sio? Na thawabu nyingi, si ndio? Atakuja mtu wa pili, washatama hadha. Atakuja mtu wa kwanza ambaye wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa na kesi ya watu waliowatukana, zitachukuliwa thawabu zake, atapewa waliowatukana. Mtu wa pili, wa daraba hadha, atakuja alikuwa akiwapiga, zitachukuliwa thawabu, atapewa wale. Hukumu ya Kiyama Si faini ya jela miezi kadhaa, wala sio faini ya kutoa si milioni umpe pesa. Huna baba, ushafilisika, umefufuliwa uchi wa nyama. Thawabu zako kama unazo na zinachukuliwa, kama huna madhambi yake, mizigo yake unaongezewa baba. Mtu wa pili, Mtume anasema atakuja wa pili aliyempiga, zitachukuliwa thawabu, atapewa wale wote aliowapiga. Hajanyanyua mguu, watakuja watu wa aina tatu, wasafaka dama hadha, ambao walimwaga damu zao. Salam kwa yule aliyewahi kuua, salam kwa yule aliyewahi kumwaga damu. Ujiite Muislam, ujiite polisi, ujiite serikali, ujiite yoyote utakayejiita, muda wa kuwa uliwahi kuua, uliwahi kumwaga damu, uliomwaga damu zao wanakusubiri siku ya Kiyama, watachukua mema yao, mema yako bila ya shaka. Mtu wa tatu ndio yule ambao ulimwaga damu yake. Wa akala mala hadha, watakuja wale watu wa khairat ambao walikuwa wakitoa kheri, ulikuwa ukiwafunga kamba, ukiwatia magoli. Kuna kisima wanakupa, unakula pesa. Kuna mayatima, kumbe ni boshen, mayatima hewa, unakula pesa zao. Wasema ya Rab, alikuwa kila mali yangu kwa batil. Thawabu zako zitachukuliwa, watapewa wale. Mtu wa mwisho, Mtume anasema anakuja waqadhafa hadha, ambao uliwazulia. Na hakuna watu wazushi kama Waislamu wa zama hizi. Hatukawii kuzua uongo, kuwazulia watu uongo, kuwazulia watu vitu vibaya. Hatujawahi kushuhudia umeambiwa na fulani tu na wewe ukaruka nalo, fulani anafanya hivi, ulimuona, niliambiwa na fulani. Mtume anasema mtu wa tano atakuja, ya Rab nilichafuka, ya Rab nilinuka, ya Rab mpaka nimehama mji, niliambiwa mchawi, nikaambiwa mzinifu, nikaambiwa tapeli, nikaambiwa najidai, nikaambiwa najiona, nikaambiwa na kibri, nikaambiwa nina ria, nikaambiwa kila kitu. Ya Rab, huyu alinichafua sana. Thawabu zitachukuliwa, anapewa yule uliyemsingizia. Mtume anasema fa in faniyat hasanatu, mema yakiisha kwa kadri ya wale waliomshtaki aliyowakosea, ukhidha min khatayahum, wale waliobakia ambao bado wanakudai uliwakosea kwa namna moja ama nyingine, ukhidha min khatayahum, mizigo yao itachukuliwa. Kwa nini madhambi yao ichukuliwe? Kwa sababu hawana mema ya kupewa. Jamaa mwenye majabali matatu, mlima wa swala, mlima wa siyamu, mlima wa zaka, zimeisha, zimechukuliwa. Nani kachukua? Aliyekuwa akimtukana duniani. Nani kachukua? Aliyekuwa akimpiga duniani. Nani kamchukua? Yule ambaye alimwaga damu yake duniani. Nani kachukua? Yule ambaye alitapeli mali yake duniani. Nani kachukua? Yule ambaye alimzulia uongo mwingi sana duniani. Bwana Mtume anasema thawabu zikimuishia, kisha wenye kudai wamebaki, ukhidha min khatayahum, maovu yao, madhambi yao, mizigo yao itachukuliwa. Faturihat alayhi, ataongezewa yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha atapelekwa motoni. Huyo mema yake yote kiuhalisia hakujitendea mwenyewe, bali aliwatendea. Yani mema yako yameshindwa kusaidia wazazi wako, lakini amewasaidia watu wengi sana. Sheikh Abdullah, namaliza. Kuna mtu siku moja ikiwa Burundi, barabara ya 7, kwenda kutoa da'wa, katika kukaribisha milango ya maswali, alisimama akaniambia, tuna habari zako nzito mbaya, yani mimi na yani alikuja na jazba, maana hajaja kuniuliza. Ndio Waislamu wa zamani wakisikia kitu hawafanyi research, wanakurupuka. Bwana wewe tunavyokujua wewe ni mtu wa sunna, lakini taarifa zilizokuwepo wewe sasa ushakuwa Shia, ushanunuliwa, umekuwa Shia. Na jazba. Nilivyojibu lile swali, kisha nikasema insha Allah mimi Nuruddin Kishki niwe miongoni mwa wale ambao mema mbalimbali ya wale wanaonizulia yaje kunibusti siku ya Kiyama. Kijana akalia sana, akanikumbatia mihrabuni, akaniomba msamaha. Nikamwambia nimekusamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe uliodhulumiwa, ukatukanwa, ukapigwa, ukatapeliwa, ukazuliwa uongo, la tatapapar, usiwe na papara. Inna Allaha la yuhibbu almutapappirin.
Maneno yatemeke, sio haya eh? Sio kunizulia uongo hapa hapa msikitini. Hakika ya Allah hapendi wenye papa. We tulia, tukunja nne, tutachukua thawabu za watu wengi sana. Baba, tumalizane duniani. Kama hatujamalizana hapa, akhera hakuna atakaye kusamehe. Sababu utamsamehe mtu akhera hapa duniani? Mwanangu Ismail, hapa duniani. Hapa duniani kusema kweli tumepewa mioyo ya kusameheana. Akhera mimi nimekwama, naambiwa baba, kiduchu thawabu tafuta upete. Sina kutafuta wewe ulionifanyia mengi. Nazichota baba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.